Nikukaribishe Rabaone, kama ni kwa kwanza kufika hapa basi ni kuomba usubscribe, unaweza kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki na tukaendelea kuungana hapa Rabaone TV. Gusa kitufe chini hapo chekundu ili tuwe sambamba. Na kuna kipindi nilikisema kwamba nitakuwa nakuja kuelezea malighafi za ung'arishaji au malighafi za kuweka kwenye krimu au kwenye sabuni ili mtu apate mng'ao fulani. Na hii ni kwa sababu kwamba tunataka tufanye kitu ambacho kinakuwa kina usahihi, yani kina usawa kabisa, tofauti na wengine wanatumia labda jiki, anatumia vitu vingine ambavyo sio sahihi kuweka kwenye mafuta ili mtu ang'ae. Lakini kinachohitajika tufanye kitu ambacho kina uhalali ili hata mtaani tusiwe tunaumiza watu, au pia utakapoenda kudai vyeti labda vya TBS na nini, mambo yako yawe yako vizuri. So video ya kwanza au somo la kwanza tuliongelea kuhusiana na raw white. Raw white ni nini? Kila kitu tulikiongelea. Video hii hapa juu, link hiyo hapo juu, gusa juu hapo utaenda kuangalia jinsi tulivyoongelea kuhusiana na raw white. Sasa leo tunakuja tuongelee kojic acid powder. Hiyo ndio tunakuja kuiongelea leo. Hii ndo kojic acid powder. Na kwenye kojic kuna aina mbili za kojic, sawa? Kuna aina mbili za kojic. Aina ya kwanza ya kojic inaitwa kojic acid powder. Aina ya pili ya kojic inaitwa kojic depalmated powder. Kwa hiyo hizi ziko mbili tofauti. Kwa nini ziwe mbili tofauti? Hata kwenye simu tunaona kuna kuwa na labda mfano Tecno W5, lakini kuna kuwa na Tecno W5 Lite. Kwa hiyo ndo hivi pia zilizopangwa hizi kojic. Kuna kojic acid na powder na kojic acid depalmated powder. So hii ya leo tunaiongelea ni kojic acid. So hii kojic acid pia na yenyewe ipo ya namna mbili. Kuna kojic acid ambayo ni nyeupe na kuna kojic acid ambayo ni njano. Wao wameandika njano, lakini ukiangalia ndani inakuwa kama na ukawia fulani, sio njano kama njano yenyewe ile. Kwa hiyo ziko hivyo. Na leo tutaongelea hii nyeupe, kojic powder nyeupe. Hii ndiyo kojic ambao tunaiongelea leo. Kojic nyeupe iko hivi. Kojic ni nini? Mtu anaweza akauliza kojic ni nini? Afahamu kojic, anataka ifahamu kojic. Kojic ni uyoga. Sosi ya kojic kabisa imetokana na uyoga. Uyoga huu ambao watu wanatumia majumbani. So lakini huu uyoga wa kojic wenyewe una tofauti kidogo, kwa sababu huu hapa ni uyoga ambao ni ule ambao unaota kwenye miti, kwenye mawe, ndo uyoga huu hapa ambao unaitengeneza kojic. Kwa hiyo wataalamu wanaenda kuchukua kule, wanakuja kufanya na vitu vyao vingine, inaleta unga wa kojic. Na huu unga wa kojic pia umegawanika mara tatu. Sawa, eh? Kuna unga wa kojic wa viwandani, kuna unga wa kojic wa vyakula na vinywaji, na kuna unga wa kojic kwa sababu ya ngozi ambao ni skin care. Huu tunaoongelea sisi leo ni unga wa skin care. Na unga huu unatumika kwenye product tofauti tofauti ambazo labda ni cream, ambazo labda ni lotion na dawa nyingine tofauti tofauti za ngozi, pia kojic inahusika mule ndani. Kuna mtu pia amewahi kuniuliza kwa nini kojic zinapigwa marufuku. Kiukweli niseme kwamba sio kojic tu zinazopigwa marufuku, sawa? Malighafi nyingi zinapigwa marufuku, na sio kwamba zinapigwa marufuku zisitumike, hapana, zinapigwa marufuku kwamba zisiuzwe kiolela. Sawa, zisiuzwe kiolela, ziuzwe kwa mpangilio maalum. Ndio maana unaona kwamba mtu kama mimi siwezi kwenda kiwandani moja kwa moja kununua malighafi. Aidha labda niwe na kitambulisho au niwe na vyeti ambavyo vinaniruhusu mimi kwenda kununua malighafi kule kiwandani. Kwa hiyo sasa kuna watu maalum ambao wanaenda kununua vile vitu kiwandani, wanatuletea sisi na sisi pia tunaenda kununua kwao. Wale watu tayari wanajulikana na serikali, wanalipa kodi na wana vyeti vyote sahihi vya kwenda kufanya hii biashara. Ndio maana unasikia wengine wanakuambia kojic imekatazwa, kojic imekatazwa. Hapana. Imekatazwa kwa sababu isiuzwe kiolela, iuzwe kwa mpangilio maalum. Kwa sababu hizi chemical mnazoziona hizi za kutengeneza labda sabuni za maji, za kutengeneza labda lotion, za kutengeneza dawa fulani, hizi ndo malighafi pia ambazo zinatengeneza madawa fulani fulani labda ya kulevya, labda ya nini. Ni hizi hizi chemicals ambazo tulizonazo. Kwa hiyo sasa ndio maana unakuta kuna baadhi ya chemicals zinakatazwa kabisa zisiuzwe au zisiingizwe kabisa nchini. Pia kuna baadhi ya chemicals zinakatazwa zisiuzwe labda kwa sababu ya vitu fulani, labda zinaleta labda kansa, zinaleta labda saratani nini na nini.
Najua hii taarifa mnayo, na nitakuja nielezee kwa baadaye. Ndio maana unasikia kojic zinakuwa zimekatazwa, lakini sio kwamba zinakatazwa zisitumike, hapana. Zina sababu tofauti tofauti tu. Utakuta mwingine labda kojic ya viwandani yeye anaileta aweke kwenye mambo ya ngozi, tayari hapo umeshaharibu kila kitu au umeshavuruga kila kitu. Au kojic ya vinywaji na vyakula unataka labda uilete kwenye ngozi, au ya ngozi uipeleke kwenye vinywaji, tayari umeshaharibu kila kitu. Kwa hiyo hivi vitu vinauzwa kwa mpangilio ambao ni maalum. Inatumikaje kazi kojic? Kojic kama kojic, kwanza unapoenda kununua lazima utakuta kule kwenye package imeandikwa water soluble au oil soluble. Ziko za namna mbili, zinafanya kazi kwa namna mbili kwa namna hiyo. Kwa hiyo zinaweza kuwa zimeandikwa au atakaye kuuzia mwenyewe yule atakwambia bwana, hii ni kwa inakuwa inadairutiwa na maji au hii inadairutiwa na mafuta. Sawa? Ukisha idairuti sasa ndio unakuwa tayari umeshapata solution sasa ya kojic. Kwa hiyo kwa wale sasa nikumbushe kitu kimoja, kwa wale ambao wanasema wana ni chemical kali ni nini na nini, kwanza inawekwa kwenye maji. Ukishaweka kwenye maji hata kama ni kali inapunguza ukali. Mfano caustic soda. Caustic soda ukishaitia kwenye maji inaua ule ukali, kwa hiyo inakuwa tayari solution ya kutumia. Kwa hiyo hata kwenye kojic iko hivyo hivyo kwamba hata iwe kali kiasi gani, ukitia tu kwenye maji inavunja ile nguvu na tayari inakuwa malighafi ya kutumia au inakuwa solution ya kutumia. So utaitumiaje ama utaiwekaje kwenye lotion au cream? Kila kilo moja ya cream inatakiwa ingie 20% ya kojic acid. Sawa, inaweza ikawa kojic acid au depalmetted. Nitakuja niongelee depalmetted na yenyewe pia. Leo hii tuongelee kwanza acid. Kwa hiyo unatakiwa uweke 20% ya hii kojic. Inakuwaje hapa? Kwa hiyo kila gramu 1000 za lotion unatakiwa uweke gramu 20 za kojic. Sawa, ndo ile 20% kwamba ni gramu 20. Ila kuna baadhi wanaweza wakapitiliza, wengine wanazidisha, wanaweka kwenye kilo moja au kilo 2, yeye anaweka gramu 25 au gramu 20 hiyo hiyo. Kwa hiyo ndio ile unakuta mtu kwenye mafuta yake anakuambia mbona inang'arisha taratibu sana, mbona mwingine anakuambia mbona ing'arishi. Inakuwa utengenezaji wa nini wa hizi bidhaa, kwamba unakuta mtu ana kilo 2 za cream, yeye anatumia gramu 20. Kwa hiyo hapo matokeo yatakuwa ni ya chini au yatakuwa ni ya kiwango ambacho hakijaridhisha. Kwa hiyo kwenye ile kilogramu 2 za cream itakiwa aweke gramu 20, 40 za nini? Za kojic. Lakini unakuta anaweka gramu 20 au gramu 25. Kwa hiyo tayari utakuta matokeo hayaridhishi. Ili upate matokeo ambayo kidogo yanaridhisha, ndio ile kwamba wasikia 100% kwa 20%. Kwa hiyo cream gramu kilo moja ambao ni gramu 1000 na kojic 20% ambao ni gramu 20. Kwa hiyo kwa mtazamo, kwa mtiririko huo, hata ukisema kwamba uweke pH, uipime pH, utakuta cream yako ipo kwenye usahihi. Hata unapoenda TBS labda kutafuta kitambulisho, akija wakipima na mashine zao wanakuta kwamba hamna chemical, ila ni mchanganyiko wa zile chemical zote ndo zinatengeneza ile kitu, na utakuta kila kitu kipo kwenye vipimo sahihi, ambayo itakurahisishia hata wewe kupata usajili kwa haraka sana. Sasa kuna wale ambao unakuta wanazidisha, wanataka wapate matokeo ya haraka kwenye lotion zao, na kuna wale ambao wanatengeneza kwenye vipimo ambavyo ni sahihi. So kama na wewe ulikuwa unasumbuka kupata au kujua nini uweke kwenye cream yako, uachane kuweka na hayo majiki, uachane kuweka na hizo sijui baking powder na soda. Tumia vitu ambavyo ni sahihi, ambavyo vinauzwa madukani na ni chemical ambazo zinafanya kazi kwenye hivi vitu. Kwa hiyo nadhani nitakuwa nimemaliza hapo kuhusiana na hii kojic. Kojic ni uyoga. Uyoga ndiyo kojic. Mtu asikudanganye kwamba kojic inakuwa ni kali, kojic inakuwa ni hivi. Hapana, kojic ni uyoga ambao unatumiwa majumbani, lakini pia ndio unatengeneza hivi vitu ambavyo vinaweza vikawa vinywaji, skin care, mambo ya ngozi ngozi na nini. Hiyo ndiyo kojic. Kwa hiyo ni malighafi ambayo ni halali na inafanya kila kitu kwa usalama na kwa usawa kama utaitumia vizuri. Unaweza ukaingia kwenye Google, ukagoogle, mimi siwezi jua kila kitu, lakini unaweza ukaingia Google, ukagoogle na ukapewa maana zaidi ya kuhusiana na kojic inafanya nini na inasaidieje kwenye ngozi. Hii ni Rabaone, mimi ni kijana Nasi wa Rabaone.
Tutakuja kuelezea kitu kingine au vitu vingine. Tukutane video zinazofuata za mafunzo zaidi. Pia usikose kujiunga nasi kwa kugusa kitufe hapo chini. Unaweza uka comment, unaweza uka like au ukasambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki. Tuendelee kuwepo hapa Rabaone.